Ebana, karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports. Hakika no bla bla, hatimaye wekundu wa Msimbazi Simba wamepata ushindi mzuri kweli kweli wa mama mkanye mwanao, mabao 3-0. Mengi ya kuyazungumza kwenye huu mchezo yapo, na wewe najua una shauku kubwa mno kutaka kujua yale yote ambayo yamejitokeza, lakini kabla sija kujuza chochote, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Mambo ni nini? Mambo ni mazuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini unaambiwa jini bwana limetoka, lakini mganga yuko hoi. Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Naam. Safi.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Umeshuhudia gemu ya Simba na Namungo?
Dakika zote 90.
Ndio bwana, penalty 3, kadi nyekundu.
Yeah.
Umeelewa vizuri eh?
Sahihi
Matukio tata yamekuwa mengi kweli kweli.
kabisa.
Bana, kwanza kabla hatujatazama mchezo kwa ujumla ulikuwa ni mchezo wa aina gani, tuanze kudili na matukio tata.
Ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na mbinu nyingi.
Okay.
Sikutarajia Juma Ramadhani Mgunda ataingia na ile approach ambayo ameingia nayo na iliwalipa kwa kiasi.
Ndio.
Laiti kama isingekuwa wao kupata kadi nyekundu, kwa maana wasingekuwa pungufu, basi pengine labda tungeshuhudia mchezo mzuri sana, pengine labda tungepata matokeo tofauti na haya ambayo tumeyapata.
Yes. Yes.
Juma Mgunda tumezoea ni kocha ambaye boli itembee, na ukicheza na timu kariba ya Simba ukalazimisha kucheza staili hiyo ya boli itembee, ukapishana nao atakuadhibu, kwa sababu wana aina ya wachezaji ambao wanaweza kutumia nafasi na wanaweza kukuadhibu wewe kama ukiwa na wachezaji wachache kwenye eneo lako la kujilinda.
Yes. Ndio.
Kama wao wangekuwa wanasogea basi Elie Mpanzu, Jean Charles wa Christian Leonel Ateba pamoja na Ladack Juma Chasambi wangeweza kufanya makubwa katika mchezo huu. Lakini nikikwambia mara ngapi umemwona Erasto Edward Nyoni amevuka mstari wa kati, unaweza usijue hata mara ngapi amevuka.
Yes.
Lakini nenda kaangalia michezo yao ya mwisho, unamwona Erasto Edward Nyoni anavuka kwenye hilo eneo, na si yeye tu, hata baadhi ya walinzi wengine. Kwa hiyo Juma Ramadhani Mgunda nadhani aliangalia gemu yao ya kwanza pale KMC ambao walipoteza kwa idadi ya magoli kama hii ambayo imetokea leo, na ameweza kufanya homework yake vizuri na imemlipa, ila isivyo bahati kuna baadhi ya makosa ambayo yalitokea ikasababisha mfumo wake tena kuharibika na approach yake kuvurugika, kwa sababu ukipata kadi nyekundu mnacheza 9.
Yes.
Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya vitu vipunguze. Hiyo ndio imepelekea kuweza kupoteza mchezo, lakini hii haimaanishi kwamba Simba hawakuwa bora. Simba pia walikuwa bora na ndio maana wameweza kupata matokeo, kwa sababu zipo baadhi ya mechi watu wanacheza pungufu na wao ndo wanapata ushindi katika huo mchezo husika.
Ndio.
Mechi imepigwa juzi tu FA, Manchester United dhidi ya Arsenal. Manchester United walikuwa pungufu, lakini bado wao wakaweza kupata ushindi na kuvuka kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo Simba alikuwa bora, lakini Juma Ramadhani Mgunda leo naamini timu yake ya Namungo ilikuwa bora zaidi kwenye eneo la kujilinda, lakini narudia tena kusema ile kadi nyekundu iliharibu mpango kazi wa Juma Ramadhani Mgunda na kuweza kupata kichapo cha magoli 3.
Kichapo cha mama mkanye mwanao.
Yes.
Bwana, ni tathmini fupi ya Katalambula Yusufu. Sasa ni wakati wa kutazama yale matukio tata ambayo yamejitokeza, likiwemo hilo la kadi nyekundu, red card wazungu husema, lililosababisha timu hii kupoteza mpango kazi ambao waliuandaa kwa ajili ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kunani penalti nyingi kweli kweli. Penalti 3 kama unahisi ni ndogo, zigeuze hizo ziwe chapati, alafu unywe supu. Wa utoboi. Katalambula Yusufu, tukio la kwanza kabla ya kadi nyekundu lilikuwa ni la Masawe.
Yes.
Alichezewa faulo kwenye lango la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, refari akapeta.
Naam.
Tukio lile lile alienda kufanyiwa kijana kule Ladack Chasambi, Refarii akafunika hapo, Namungo ndipo alianza kuamaki.
Lada Chasambi.
Unadhani tuanze na tukio hili kabla ya kutazama penalty na kutazama red card? Hili tukio hawakustahili kupata na wao pigo huru kwa maana ya faulo Namungo, kwa sababu ni kama matukio ambayo yanafanana hivi. Katalambula Yusufu.
Yes. Wakati tunaangalia matukio tata, kuepusha yule mtazamaji wa Data Sports ambaye ataenda kucomment pale chini.
Ndio.
Ni kweli hatujasomea ukocha, lakini tunazisoma zile sheria 17. Kwa maana kama vile ambavyo tunachambua football, pia tunazisoma zile sheria.
Okay. Yes. Very sure Katalambula.
Uzuri FIFA ameziweka wazi.
So dakta.
Unazitafsiri katika lugha tofauti. Kuna lugha ya Kiarabu, lugha ya English, Kifaransa, unaweza ukatranslate Kichina, ukatranslate Kiswahili na baadhi ya lugha ambazo ni rasmi.
Ndio. Ndio. Sawa. Okay.
Kwa lile tukio la Jacob Masawe, kwangu mimi ilistahili kuwa faulo, lakini sijaelewa refari nini ambacho alikuwa anakiwaza, kwa sababu kama mpira ule ungetoka kwenye lile tukio ukaenda kwa mchezaji mwingine wa Namungo, tungesema ni fair play ama tungesema ni advantage.
Okay. Kwa nini alipeta? Yes. Yes. Ah, no, yani tunasema advantage, yes.
Yes, tungesema advantage, lakini mpira ule umetoka umeenda kwa Abdulrazak Hamza, wameenda kushambulia.
Yeah. Simba wameupoka, yes.
Kwangu mimi ile ilistahili kuwa faulo na refari pale aliteleza kwenye kufanya maamuzi.
Okay.
Ingawa pia tukio lile lile likaenda kutokea kwa upande wa Simba, kwa maana Ladack Juma Chasambi, refari akaweka faulo. Kwa hiyo tunaweza ukaoanisha matukio ukaona kama refari pale amepepesa macho.
Yes. Ndio.
Ingawaje pia ile faulo ilipigwa na haikuwa goli.
Sawa.
Ingawaje pia hatujui kama Namungo pekee labda ingepiga ingekuwa goli, lakini kwangu mimi katika hilo tukio refari alifanya makosa.
Ndio. Bana, tunaendelea kukupa na tunaendelea kukusimulia tukio moja moja lililoleta utata katika dakika 90, na wewe pia una uhuru wa kucomment hapo chini, lakini chunga tu ulimi wako, comment mambo mazuri kwa afya ya mpira wa miguu wa Tanzania. Mimi naitwa Cisco Katalambula Yusufu, ametupa tathmini yake ya kipindi cha kwanza na hilo tukio lilivyotokea. Lakini hiko kipindi cha kwanza ndipo kadi nyekundu ilitoka. Je, ni kadi ya aina gani? Hili ndio tukio kubwa kweli kweli ambalo limeteka hisia za watu wengi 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 mno, na mpaka sasa huenda tukikuuliza kwa nini imetoka kadi nyekundu utakosa jibu la moja kwa moja. Katalambula Yusufu, kadi ile nyekundu iliyotoka kwa upande wako unaweza kuielezea vipi?
Naam.
Kabla hujaelezea, mimi nataka na mimi nielezee kwa sekunde mbili tu. Mimi naona ni kadi ambayo iliwahusisha wachezaji wawili. Umeelewa vizuri eh? Ni kama vile wale wachezaji hawakuelewana hivi. Umeelewa vizuri eh? Lakini mwamuzi akaenda kutoa kadi nyekundu kwa mchezaji wa timu ya Namungo. Mimi ndivyo nilivyoliona lile tukio. Wewe nini hasa ambacho umekiona, na je, ilistahili kwa red card?
Kwanza kabisa na wasifu watu wote ambao walishiriki kutengeneza sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Okay.
Lakini na wasifu wale ambao pia wanahusika kwenye kuboresha kwenye hizi sheria.
Okay.
Lakini pia na wasifu hao hao ambao kila kukicha wao wanaleta majibu ya kile ambacho kinakuwa sintofahamu.
Yes.
Nasema hivi kwa sababu kuna vitu viwili ambavyo kila kukicha kunanifanya niwaze mengi sana.
Ndio.
Nawaza kwa nini walifikiria kuweka nyavu nyuma ya goli.
Okay.
Lakini pia nawaza kwa nini walifikiria referee asifanye mahojiano eneo lolote lile. Yaani nyewe nataka kufanya interview, referee haruhusiwi kufanya interview.
Hairuhusiwi. Yaani baada ya game mfuate referee muoji, hiyo hairuhusiwi.
Haruhusiwi.
Watazamaji wanatakiwa pia waelewe hiyo sheria duniani kote.
Haruhusiwi kote. Na ndo hapo ambapo wanasema jamaa hatari sana.
Okay.
Tukirudi kwenye tukio husika, sheria kwenye zile sheria 17, sheria namba 14, kwa maana sheria ambayo inahusisha masuala mazima ya kadi nyekundu.
Yes. Yes.
Kadi nyekundu unaweza ukapewa kadi nyekundu kwa kuhusika kucheza faulo ama kumchezea mtu madhambi, yani ambao umefanya kabisa, imeonekana umefanya ndani ya eneo la boksi, nje ya boksi, eneo lolote lile.
Yes. Yeah.
Ukicheza unapata kadi nyekundu.
Okay.
Lakini pia kadi nyekundu unaweza ukapewa kama ukionesha tukiashiria chochote kwamba ulikuwa una dhamira ya kufanya madhambi.
Ndio.
Hiyo pia unao uwezo wa kupewa kadi nyekundu.
Lakini pia kadi nyekundu unaweza ukapewa kama ukitumia lugha chafu, umtukane refari, opponent wako, pia unaweza ukapewa kadi nyekundu, busara tu za yeye refari.
Ndio. Okay.
Lakini pia unaweza ukapewa kadi nyekundu kwenye tukio ambalo labda ulikuwa umemfanyia kitu ambacho mwenzio labda si cha kiubinadamu. Tumeona Vinicius Junior La Liga nini ambacho anakipitia dhidi ya baadhi ya timu kadhaa, mara mwisho ilikuwa Valencia.
Okay.
Kwa hiyo kwenye lile tukio pengine sisi wote tunaweza tusiwe na majibu, ni kadi nyekundu halali ama si halali, kwa sababu tunajiuliza maswali mengi sana. Tukiangalia kwenye eneo la faulo, niliona pale Ateba alikuwa akivutana naye yule muhusika ambaye alipewa kadi nyekundu, lakini isivyo bahati hawa ambao wana haki ya kuonyesha hii michuano ya NBC Premier League kwenye yale marudio walikuwa kama hawaonyeshi ukaribu nini ambacho kilikuwa kinatokea.
Yes.
Unaweza ukaangalia vibao ukasema Ateba alipigwa kofi, lakini ukiangalia vizuri kama unaiona uioni hivi.
Yes.
Lakini unaweza ukasema labda alitukana, alitumia lugha sio nzuri. Unaweza tena ukamwangalia refari alikuwa wapi, mbona alikuwa mbali, kaonaje?
Mwamuzi alikuwa mbali.
Kwa hiyo kwangu mimi kwenye lile tukio naweza nikasema refari alikuwa sahihi kutoa kadi nyekundu, lakini pia naweza nikasema refari hakuwa sahihi kutoa kadi nyekundu. Inahitaji zaidi kumuuliza refari nini ambacho kilitokea pale, lakini pia tunahitaji zaidi kuangalia ile tukio mwanzo mpaka mwisho kwa Ateba, kwa sababu ukiangalia marudio inaonyesha tu ile foul ilivyopigwa mwisho wa siku inarudi huku, inarudi huku, ikirudi huku namuona Ateba anageuka elewelewi, refa anaenda kutoa kadi nyekundu, wachezaji wanaanza wanamzuia.
Yes. Lakini hauoni tukio ambalo
Kwa hiyo kwenye hilo mimi sitaki kuweka neno lolote, nahitaji kumuuliza refari ameamua ile kadi nyekundu kwamba kuna lugha ya matusi ilitoka ama kuna rafu yoyote ilitokea ama nini ambacho amehukumu kulingana na zile sheria ambazo zipo katika kipengele namba 14 za red card. Kwa hiyo kwenye hilo naweza nikasimama na referee kwamba alikuwa sahihi, lakini pia naweza nikasimama na wadau ambao wanasema haikuwa sahihi. Kwa hiyo nipo katikati.
bana, mambo haya ni mazito kweli kweli, na haya mambo si mageni kwenye mpira wa Tanzania. Labda uwe mgeni wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Kadi nyekundu, penalti za kumwaga kweli kweli, matukio tata kama kawaida. Mtazamo wako pia na wewe ni muhimu hapo chini, unaweza kwa drop comment yako ukatuambia nini hasa ambacho umekiona kwenye kadi nyekundu. Tunajiuliza, hakuna tukio lolote lililoashiria kadi nyekundu. Kama ilikuwa ni maneno machafu, ina maana alizungumza kwa nguvu mno, kwa sababu referee alikuwa mbali na walipokuwa wachezaji ambao mmojawapo aliambulia kadi nyekundu. Lakini hakuna tukio ambalo limeonyesha moja kwa moja mchezaji anastahili kupewa kadi nyekundu. Hayo tunamwachia referee kwa sababu yeye alikuwa karibu mno na wachezaji wa Namungo pamoja na wachezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Kivumbi leo. Tutazame pia penalty ambazo Simba wamezipata. Penalty tatu kati ya Lambula Yusufu. Zote hizi tuzitazame vizuri. Mtazamo wako. Penalty ya kwanza, Shomari Kapombe Baba Esther na Erasto Edward Nyoni. Nyoni inaonekana ni kama vile alitia konga hivi. Kama siku kumshika ilikuwaje?
Kwenye penalty ya kwanza na msifu Shomari Kapombe, na pale ndo unasema kwamba ukienda kusajili unaangalia mchezaji current form, unaangalia vitu vyote, alafu mwisho wa siku unaangalia nini?
Yes.
Experience.
Experience yake iko vipi?
Ya, sasa ile ni experience ya hali ya juu.
Yes.
Ni kweli kile ambacho amekifanya Erasto Edward Nyoni ilistahili kuwa penalty halali kabisa.
Okay.
Lakini kwangu mimi kwa ule mguso ambao umetokea,
Ndio.
Shomari Kapombe alikuwa na uwezo wa kujikaza na asianguke.
Ndio.
Lakini unajiuliza pale ingekuwa Joshua Mutale angeendelea.
Okay.
Ipo wazi, angekuwa Joshua Mutale angeendelea, angekuwa Kibu Dennis angeendelea, angekuwa ukija kwa upande wa Yanga Maxi Mpia Nzengeli angeendelea, angekuwa Clement Mzize angeendelea, ukija kwa Azam Idi Selemani Nado angeendelea.
Ndio. Kibu Denis Prosper.
Yaani kuna wale baadhi ya wachezaji ambao wakiwa yani anaweza akachezewa rafu lakini akiona tu goli yani anaanza kushinda.
Yes.
Lakini Shomari Kapombe alivyoona tu umetokea mguso katika mwili wake, na ni kweli alikuwa amevutwa, kwa hiyo aliamua kutumia hiyo advantage. Na refari kama pale asingeweka penalty pia tungejiuliza kwa nini asiweke penalty na mtu kachezwa rafu. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni penalty halali, lakini unamsifu Shomari Kapombe kile ambacho amekifanya. The same unaweza ukamsifu pia Mohamed Hussein kwenye penalty dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
The same unaweza ukamsifu Jean Charles Ahoua kwenye ile foul ambayo alipata dhidi ya Fountain Gate, ambapo ilipigwa foul Ladack Chasambi akamwekea Christian Leonard Ateba akafunga. Kwa kwangu ilikuwa ni penalty halali, lakini kwa kutokea kwa ile penalty unamsifu Shomari Kapombe. Angeweza kujikaza pale, lakini akaona kwa nini jikaza wakati tunao uwezo wa kupata pigo huru na lingeweza kuleta faida, na ni kweli kafanya hivyo na imeweza kuwa goli. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni penalty halali kabisa.
Penalty ya pili Katalambula Yusufu, ilikuwaje kwa upande wako mtazamo?
Penalty ya pili ndio ile
Aliyoikosa Leonel Ateba Mbida.
hata kwenye kukosa ilikuwa tukio la nani huyu? Nani huyu? Jina limenitoka.
Kwa sababu penalty mbili alichangia Shomari Kapombe, kama una kumbukumbu, mbili za nani?
Ndio. Yes. Nakumbuka vizuri.
Shomari Kapombe, halafu moja si Kapombe ya kuhusika kabisa.
Shomari Kapombe. Yes. Hiyo ni penalty ya tatu. Penalty ya pili kwa kweli kwangu mimi nimekumbuka ilikuwa kipa Nahimana alihusika kwenye lile tukio. Kwangu mimi ningehitaji nikae na referee aniambie kwa nini aliamua kuwa penalty kwenye lile tukio.
Okay.
Nafikiri pengine labda kwa kuwa alikosa, kwa sababu wengine wanasema kitu ambacho sio cha halali nacho kuaga akiliki kihalali.
Okay.
Kwangu mimi mtazamo wangu haikustahili kuwa penalty.
Okay.
Haikustahili kabisa kuwa penalty. Lakini sasa unakuja kuangalia jinsi ambavyo imepigwa pia ilistahili penalty irudiwe.
Kipa alitoka.
Licha ya kipa pia kutoka, yani ile hadi Ateba anaenda kupiga hapa tayari walikuwa shaingia chaja na Mungu kibao.
Okay.
Na hii hapa wala sishangai. Sikumbuki kwenye penalty 500 ambazo zinapigwa katika ligi ya NBC Premier League, labda penalty 10 tu ndio zinaweza zikawa za halali.
Yes.
Kwa sababu mara kibao unaona, yani mtu karudi nyuma akienda kupiga watu wanaenda na move anapoenda kupiga.
Sawa, ya tatu ni
Penalty zingine unaona kabisa kwamba mpira sijui umesogea mbele. Yani kumekuwa na vitu vingi ambavyo pengine hapo na hapo swasemi marefa malezmen.
na marefa wetu pia wanakosa umakini. Yeah. Okay.
Imepigwa twende, kapata kakosa twende. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa penalti halali hiyo moja, lakini penalti ilivyopigwa pia ilipaswa irudiwe kwa sababu kulikuwa na makosa kwenye ule upigaji wa penalti.
Yes. Sawa, penalti ya pili haikuwa penalti kwa mujibu wa Katalambula Yusufu mtazamo wake, lakini ilivyopigwa, kwa kuwa mwamuzi aliamuru iliyopigwa na penalti, basi ilivyopigwa pia ilipigwa kimakosa, hivyo ilikuwa inastahili iweze kurejewa tena. Penalti ya tatu na ya mwisho ambayo kijana Jean Charles Ahoua akaukwamisha mpira kwenye wavu, nayo tunaizungumza vipi?
Ile penalti nakumbuka Namungo alikuwa tayari, nafikiri ilikuwa ni penalti kwa sababu utamlaumu yule beki ambaye alikuwa na delay mpaka Shomari Kapombe akatokea nyuma akaenda na yeye akainua mguu.
Okay. Akanyanyua mguu, lakini ukitazama jinsi ambavyo ile mguu umenyanyuliwa Katalambula Yusufu, ni kweli ulikuwa unahatarisha afya ya Shomari Kapombe, kwa sababu kama mguso pale kulikuwa hakuna mguso, ila tule mguu mwamuzi ndio ametafsiri labda unahatarisha afya ya mchezaji B.
Yes, ile sheria inasema ukionyesha hivi hata kama haijakufika ni faulo.
Okay. Sawa.
Halali faulo. Kwa sababu haijalishi umemgusa, hujamgusa, lakini kitendo cha kumuonyesha tu hivi.
Ndio.
Na kwa nini unasema haijamgusa?
Mimi sikuona mgusano huo ambao ulisababisha kwa penalti. Binafsi mimi kama Sisco sikuona Katalambula Yusufu. Kwa nini niseme ulongo?
Mimi niliuona.
Kinywa cha mzee kinanuka lakini akineni ulongo kaka.
Lakini ni ulongo. Mimi nimeuona.
Anyway.
Aliguswa, si hadi aliumia akatoka nje akatibiwa.
Kuna tukio pia la mwisho watu wanaona kama vile mwamuzi alibalance. Beki ambaye pia alitoka katika klabu ya Azam FC wana lambalamba, Daniel Amoah.
Daniel Amoah.
Ni kama vile alikwenda kumfyatua Mukwala na alipiga kweli kwa anja, lakini mwamuzi watu wakajua labda atatoa red card, lakini kama vile aliamua kuiacha, hata njano haikutoka ile. Kweli haikustahili kadi ama mwamuzi aliamua kubalance matukio?
Haikustahili kadi.
Okay.
Haikustahili kadi.
Kwa nini?
Ilikuwa ishapulizwa filimbi kwamba ilikuwa ni mpira umetoka, si ndio?
Ndio, yes.
Lakini Mukwala akajaribu kwenda nao, na Mukwala mjanja mjanja. Sarabiruka sarakasi yule. Pale aliruka tu pale. Haikustahili kuwa kadi.
Okay.
Hapakuwa na kitu ambacho kilistahili kuwa kadi.
Yote kwa yote tumalizie, mwamuzi wa mchezo unampa asilimia ngapi kati ya 100% ambazo anastahili kupewa leo hii?
Kajitahidi kwa kiasi kikubwa. Lakini alikuwa na makosa mengi sana.
Okay.
Yes, alikuwa na makosa mengi sana.
Unampa ngapi?
Ngapi kwenye 10 kwenye 100?
Kwenye 10.
Kwenye 10 naweza nikampa 6.
6, 6 ya 10.
6 ya 10. Yes.
Bana, hizo ni max za Katalambula Yusuf kwa mwamuzi wa leo. 6 ya 10. Mimi nampa 1 ya 10. Alijitahidi kweli kweli kwenye hizo 10 ameondoka na ya kwangu 1, 9 ameziacha. Lakini Kanzale Shibobo Master yeye amenipenyezea ujumbe hapa kwenye njia ya WhatsApp. Cameraman huyu na editor anasema yeye amezitoa 2 ya 10. Katalambula Yusuf, umezisikia za Kanzale? Yani 8 ameziacha. Ameondoka na za Kanzale 2 tu. Umeelewa vizuri eh?
Kwangu kachukua 6.
Ehe. 6. Kwangu mimi 1, kwa Kanzale 2 ya 10. Alafu
Alikuwa upande gani zaidi refa leo?
referee kwangu mimi nadhani alisaidia sana ama alipa support kubwa sana klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu baadhi ya matukio mengi ya Simba alikuwa anayamua kwa hisia na si weredi. Mimi binafsi mtazamo wangu, lakini kila mtu ana haki ya kuzungumza anachokiona. Mimi binafsi naona mwamuzi leo ni kama vile gari ambayo imebeba mzigo alafu imeelemea upande mmoja. Ilifavor sana Simba kuliko Namungo. Namungo alinyongwa sana.
Namungo. Okay.
Hata wewe ulizungumza kuna penalty kustahili kwa penalty, ndio hayo tunazungumza. Kadi nyekundu imetochea maswali. Hayo yote tunayozungumza yanaumiza Namungo na sio Simba.
Namungo.
Kwa hiyo obviously lazima useme kwamba gari imebezi upande mmoja.
Upande mmoja.
Yes.
Okay.
Uko vizuri?
Yeah, nipo poa. Nimeelewa Max ilivyotolewa.
Bwana, mimi naitwa Cisco Katalambula Yusuf, amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Mwamba Kanzare on the beats. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.